Uko wapi wewe mdau wa michezo? Karibu katika dondoo za B5 Sport, ambapo hapa tunakupa dondoo kutoka ndani na nje ya nchi. Lakini niko pamoja na kampuni ya kubashiri michezo SportPesa, ambapo wao wamekuja na promotion yao ya Zali la Mwanaspoti. Kuna njia tatu tu ya kujiunga na promotion hii. Njia ya kwanza ni kujisajili, kuweka pesa na kisha kuweka ubashiri wako. Lakini njia ya pili ni kuandika jina lako kwa ufasaha, namba yako ya simu na kisha kuandika bet ID yako. Na hao ndio SportPesa. Basi tunaelekea katika dondoo zetu za michezo. Tunaanzia huko mkoani Morogoro, ambapo kocha wa timu ya Mtibwa Sugar, azungumzia Mtibwa Sukari hao wa Zuberi Katwila, ameelezea kuwa hali ya kikosi chake kipo imara na kipo tayari kuvaana na Tanzania Prison katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara hapo kesho siku ya Jumamosi. Lakini licha ya kikosi hiko, kocha huyo maarufu kwa jina la Pochettino amemwagia sifa lukuki nahodha wake Shabani Nditi na kusema kuwa uwepo wake uwanjani basi anafarijika kwa kuwa anatimiza majukumu yake ipasavyo bila yeye kuingilia. Kocha huyo ambaye hivi sasa anafanya vizuri na timu hiyo ya Mtibwa Sugar baada ya michezo wake wa mwisho kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Simba wanaoongoza ligi kuu soka Tanzania bara. Na huko kwa wanarambaramba, klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati Azam FC imewatangaza wachezaji wake watatu kuwania tuzo ya wachezaji bora ya mwezi Septemba. Wachezaji hao waliotangazwa kuwania tuzo hiyo ni pamoja na golikipa Razaki Abalora, kiungo Salum Abubakar Sure Boy pamoja na mshambuliaji nyota kabisa Mbaraka Yusuph. Namalizia B5 Sport kwa kuelekeza macho yetu huko katika mchezo wa riadha, wakimbiza upepo hawa, ambapo rais wa zamani wa shirikisho la riadha duniani Lamine Diack amekamatwa yeye na mwanae Papa Massata nchini Brazil kufuatia tuhuma za rushwa. Diack na mtoto wake wa kiume wamekamatwa kufuatia kutuhumiwa kupokea dola milioni 2 kwa ajili ya kuifanya mji wa Rio kuwa waandaaji wa michuano hiyo mwaka 2016. Na huo ndio mwisho wa B5 Sport. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu Bongo5. Bongo5, home of entertainment.